Mary Fernandez ni mwanadada aliyejikita katika mitindo na ameshinda tuzo nyingi zikiwemo za Zikomo Africa ambazo hufanyika nchini Zambia. Fernandez anasema haikuwa rahisi kufikia mafanikio hayo.
Sasa hivi tunaelekea mbali sana. Kwa ukiangalia miaka ya nyuma tulipotoka na tunapoelekea sasa hivi ni mbali sana, naweza nikasema ni tupo, yani standard yetu ni level nyingine, sio kama zamani. Yeah, tumeimprove sana.
Wewe wana mitindo unawapa ujumbe gani ili wachangamkie hizo fursa ambazo zinajitokeza?
Yeah, mi kwa wanamitindo naweza nikawashauri kwamba wachukue opportunity katika kila kitu. Kuna fashion show nyingi wanaweza wakachukua opportunity ku showcase. Na pia sisi wenyewe tuna jukwaa la Lady in Red ambao huwa tuna showcase, huwa linafanyika kila mwezi wa pili kila mwaka, linaitwa Lady in Red. Kwa hiyo mimi ningependa kuwaomba madesigner wote, especially wale wanaochipukia, wa join, waje kuregister ili pia waonekane.
Msimu huu wa tuzo za Zikomo, Fernandez hakushiriki bali kampuni yao ya Hugo Domingo inayojihusisha na kuandaa matukio mbalimbali ndiyo iliyoshiriki na hatimaye kujinyakulia tuzo ya mwandaji bora wa matukio barani Afrika.
Mwaka jana nilishinda tuzo za Zikomo kama Best Fashion Designer of the Year Africa, na walikuja kunirecognize kupitia kampuni ya Hugo Domingo, na nikawa employed kwenye hii kampuni this year, na baada ya watu wa Zikomo kutangaza wawe included kwenye nominees category, niliamua mimi kama mimi fashion designer niweke kampuni yangu kwenye hiyo category ili iwe nominated. Na namshukuru Mungu kwamba kampuni yetu ilikuwa nominated na watu wakapiga kura kwa wingi sana, especially wafanyakazi wetu na clients wetu wote, na tukafanikiwa kupata tuzo ambayo ni hii kama Best Protocol Group Events Company of the Year Africa 2022. Huu ni ushindi mkubwa na tunamshukuru Mungu, tunashukuru Zikomo Award kwa kupa Zikomo organizers kwa kutupa hii platform. Ya, na sasa hivi tumekuwa recognized all over the world, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla na dunia nzima.
Hugo Domingo amepewa dhamana ya kusimamia onyesho la Lady in Red ambalo lilisimamiwa na mama wa mitindo Asia Idarous ambaye kwa sasa amestaafu kazi hiyo.
Kwenye tasnia ya fashion sisi tumejiunga, tuna platform yetu wenyewe inaitwa Lady in Red. Lady in Red ilikuwa ni ya Mama Asia Idarous ambaye sasa hivi baada ya yeye kuretire na kuhamia Marekani akatupatia sisi tuiendeleze. Na sisi tukaiendeleza in a different level kutokana na sisi tupo kwenye mambo ya events. Kwa hiyo tukaamua tuijengee in a professional level ya international level, ambaye hapo Lady in Red inachukua, ina vet wanamitindo wote chipukizi ambao wanachipukia kwenye industry ya Tanzania. Kwa hiyo na mwaka jana na mwaka juzi wengi wao ambao walionekana kwenye platform walifanikiwa kuchaguliwa kwenye Zikomo Awards na wakashinda. Na mwaka jana alikuwa kuna model ambaye alishinda, sisi tulimpa kama awards kwamba kumrecognize kwamba alikuwa ni model mzuri kwenye catwalk, na yeye akachaguliwa pia akaenda ku showcase huko nani Zikomo Awards in Zambia. Kwa hiyo tulikuwa tunashukuru, tulikuwa tunaona kama tunatoka from Tanzania kuelekea mpaka Afrika.
Je, wana mitindo wategemee nini kupitia jukwaa la Lady in Red likiwa chini ya kampuni hiyo?
Kwa hiyo tumeshajipanga vizuri zaidi kwa mwaka kesho. Yaani tumeshajipanga in terms of hata promotions nini tufanye mapema ili tuweze kupata sponsors zaidi, ili kuweza kuwapa benefits zaidi. Na mara nyingi hawa pia tumejiunga pia na watu wengine ambao yani wanaweza kuwasaidia vijana. So yani anakuwa kuna kama tunavyofanyaga model casting, pia tunaleta kuna hawa model recruitment kampuni ya Black Fox ambao wao pia kama wakikosa tu pale kwenye model, kwa sababu mara nyingi pale watu wanachaguliwa kufanya kwenye fashion show ni watu 20 tu, lakini wanairegister ni karibia watu 100, 120 mpaka 150. Mwaka jana tulipata kama 170 Walikuja kujiregister. Sasa tunaona vibaya kuwaona wengine hawapati ile nafasi ya kuingia, lakini uzuri wake ni kwamba kuna kama watu wengine ambao tumewaleta wakiwaona pale wanajiregister in other sides, wanakuwa wanapata kazi pia. Yani in terms of modeling for agency wa models, na hata pia kwenye products unakuta kama kampuni wana showcase pale wakimuona kwamba amependa anaweza kafaa, kwa sababu pia tuna kampuni za nywele ambao wanatusponsor sisi, wanakuja na product zao. Kwa hiyo wakimuona model pale ambaye ana mwili mzuri wa kuweka nywele yake, yani kichwa chake, wanachukua. Kwa hiyo mwaka jana tulifanikiwa kufanya hivyo, na mwaka huu pia tumeongeza watu zaidi ya kuwasaidia pia hawa nani models na models kwa ujumla, models, fashion designers wote ni kwa sababu kuna mwaka jana pia again tunahusisha pia kwenye bongo, yani sinema za bongo movies. Nakuta mtu anafanya nguo zile za kama za traditional au za kutisha, design nguo zake, style yake, kwa sababu fashion sio tu nguo za kuvalia kwenye nani, lakini kuna fashion pia unaweza ukafanya kama costumes za kwenye sinema, umeona, au kama wale ambao sinema za labda za watu ambao yani kama kwenye wametokea makaburini kama yani. Kwa hiyo kuna watu ambao wana uwezo wa kutengeneza vitu kama vile. Kwa hiyo tumeona tujaribu kupromote pia vile kwenye section ambazo hata kwenye cinemas wanaweza wakatumiwa kutengeneza yale costumes za.
Ndoto zao ni zipi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo?
Yaani kwa sasa hivi hapa tunajitahidi kweli kuileta hiyo na nafasi, kwa sababu tunajaribu kuangalia what's going on around the world, what's trending, na whatever is trending around the world na sisi tuna trend hapa, umeona? So na saa ingine na sisi pia tunajaribu pia tuje na ubunifu wa design zetu wenyewe ili na wao waweze kukopi, kwa sababu kuna mwaka jana, mwaka huu tulikuwa tuliposti hii ya Lady in Red na tukaposti baadhi ya vitu ambayo watu kama kutoka Urusi walipendezewa sana na wakaja kutu interview na nani. So kwa hiyo tunaonekana kwamba na sisi pia tunaonyesha Tanzania pia tunaweza.
Mchango mkubwa kwa kampuni inamaanisha kuna nyanja ya biashara ambapo tumeanza kuaminiwa na baadhi ya wadau wa tasnia hii. Ina maana kuaminiwa baadhi ya wadau kwamba tumeanza kupata kazi kama za kimataifa ambazo tayari kuna wateja ambazo wametuamini wanatuletea kazi. Na baadhi ya wadau wengine ina maana watu mtu mmoja mmoja wanaleta kazi zao kwa sababu ya kutuamini baada ya kupata tuzo hii. Na tuzo hii ni tuzo ya Afrika. Ina maana kwamba tunategemea tunaweza tukapata kazi zingine hata za nje ya Tanzania. Tunaweza tukapata kazi Uganda, tunaweza tukapata kazi Kenya, na tuna uwezo wa kuzifanya kazi hizo. Kwa sababu tuzo hii inatuonyesha kabisa kwamba tunafanya kazi katika viwango ambavyo sio viwango vya Tanzania, sio katika local level, lakini sasa hivi ni katika viwango vya Afrika. Tunaweza tukafanya kazi vizuri, tukadeliver kazi kwa mteja vizuri kabisa.
Hizo kazi sasa pengine zitasaidiaje kwenye tasnia mbalimbali hasa za Tanzania?
Nashukuru. Uzuri ni kwamba tunapopata kazi ya wateja tofauti, kila mteja unakuta amejikita katika tasnia tofauti tofauti. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunapofanya ile kazi tunaridhisha tasnia husika. Mfano, tunapopata kazi labda za wadau wa masuala ya fashion, inamaanisha katika tasnia ya fashion tunaweka kabisa kwamba kazi zetu za fashion zinakuwa katika standard, sio za kwetu tu kama Hugo Domingo, hata kwa wadau wengine wanaotuletea kazi. Kama tulivyosema kwamba Hugo Domingo tuna kazi kama za itu, tuna tamasha letu, tuna jukwaa letu la Red in Red. Ina maana tunaweka jukwaa lile liwe katika hadhi ya kimataifa tu. Tuje tupate hata washiriki wanaotoka nje. Tunapofanya kazi kama hizi za wadau ambao wanajihusisha na masuala ya wedding, na maana tunaweka harusi zetu ambazo tutakuwa tunazifanya ziwe katika hadhi kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapofanya kazi za mashirika haya ya kimataifa, UNDP, UNICEF, inamaanisha kwamba tunahakikisha kwamba kila nyanja ambayo tunafanya kazi zao tunaweka katika hadhi ambayo sio katika hadhi ya local level, sasa tunaingia kwenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo katika Tasnia tofauti tofauti tunazigusa kulingana na wateja ambao wanatuletea kazi zao.
Masuala ya fedha. Tokea tumepata hii tuzo, nafikiri ni kama wiki moja mbili zimepita. Kuna kazi ambazo kweli zilikuwa zimesimama kidogo, kwamba zilikuwa zinasubiria approval. The moment wamesikia kwamba tumeshinda, kwa kweli kuna kazi ambazo zimeshatiki. Naweza nikasema zingine zimetiki leo, zingine jana, ambazo zingine hatukutegemea kabisa kwamba tungezipata. Na kazi zikitiki inamaanisha hiyo ni upande wetu pia sisi, upande wa kujiendeleza kifedha, labda tuseme kikampuni pia, na kuendelea kupata, kwa sababu wafanyakazi tunao wengi tu, kuendelea pia kuwakimu wafanyakazi wa Tanzania, kwa kweli imetusaidia sana. Hizi kazi zitatusaidia kwenye upande wa kulipa mishahara wafanyakazi wetu, upande wa kuendelea pia kulipa mambo ya kodi kwenye nchi yetu ya Tanzania, kuendelea kuchangia pia pato la Tanzania kama kampuni. Kwa hiyo kwenye upande wa fedha kikweli naona mauzo yataongezeka zaidi mara tatu ya hapa ambapo tulipokuwa.
Kwa hiyo tutegemee nini kwenye Lady in Red inayokuja, kwa sababu naona mambo ya mfuko yanakuwa mazuri.
Yeah. Kwenye Lady in Red kwanza imeanza tokea imekuja Hugo Domingo, bajeti yetu ilikuwa ndogo sana. Lakini kadri mwaka unavyozidi kupanda, bajeti ya mwaka jana ukiangalia uje ukompare na bajeti ya mwaka huu, mwaka huu imeongezeka. Na saa hizi tumeshakaa chini, tumeshaanza kuorganize bajeti ambayo tutaiweka kwa ajili ya mwezi wa pili ya Lady in Red ya mwakani itakuwa ni mara mbili ya mwaka jana, kwa sababu unajua washiriki watakuwa wengi zaidi na pia masponsa wataongezeka wengi sana, na wengi wameshaanza kuconfirm, wameshaanza kuingia na kutupigia hadi simu. Kwa hiyo budget itaongezeka na vitu ambavyo vitafanyika pale kwenye manunuzi au kwenye kupamba pale, nafikiri itakuwa ni mara mbili ambacho tulikifanya mwaka jana na mwaka huu.
Watu watanufaikaje sasa na nyie kufanya event hii?
Kufanya event ya Lady in Red.
Watanufaikaje? Kuna vile unavyonunua, lakini kuna wale ambao wanakuja kushowcase pale.
Ya, kwa wale ambao wanakuja kushowcase pale kwenye upande wa, kwa sababu kuna kuaga kuna vitu vingi, kuna zawadi zinatolewa. Zawadi ambayo tulizitoa mwaka jana na mwaka huu tunataka tuzipige mara mbili zaidi. Kwa mshindi wa kwanza tulikuwa tunatoa kwanza mpaka labda watatu, tutaongeza kwa sababu labda saizi anaweza akatolewa washindi wote, mtu wote ambaye ata participate anaweza akapewa zawadi yake, at least akienda nyumbani aende na kitu chochote kuliko kuondoka mikono mikavu. Kwa hiyo kwenye upande wa hilo pia manufaiko ya zawadi yapo, na upande pia wa changamoto ambazo zilikuwepo mwaka huu labda mwaka jana, mwakani najua zitakuwa hazipo kabisa.
Huyu ndiye Mary Fernandez na hii ndiyo kampuni ya Hugo Domingo.